Endelea. Sasa mimi mtu anapokuja kushona kiatu hapa ninaangalia hii kiatu, hii mashine ishona sindano gani, basi naangalia.
Ndio.
Kishaangalia pale nashona vile vile kama ilivyoshona mashine. Ndio kitu inanisaidia. Na maana hivi sindano mimi mwenyewe natengeneza. Sio mtu, mimi mwenyewe nachonga mwenyewe.
Unazichonga mwenyewe.
Mwenyewe kwa mikono yangu.
Sawa sawa. Na changamoto unakutana nayo mzee ni kama hivi na hivi?
Maana hapa ndugu yangu kwamba kuna watu wanakuja kushona viatu hapa, anakaa mwezi, miezi, viatu mpaka vinaharibika. Akija hapa mnaanza kuzinguana. Oh bwana, nilipe. Hiyo ndio shida.
Ndio changamoto ya kwanza. Kwa hiyo changamoto ni kwenye wateja wanapokuja, anaweza kacha kiatu kikakaa muda mrefu bila malipo. Sawa sawa.
Akija anakwambia hii hapa hela yako. Kiatu ukimpa sema kwamba hiki sio cha kwangu, kilishanyeshewa labda mvua au kimeharibika, anakataa. Sasa matokeo yake ni kwamba unaanza kumlipa. Sasa hivi nimeamua kwamba silazi kiatu cha mtu, akija mtu nashona kiatu hapa hapa, anachukua anaondoka. Weka yangu mfukoni basi.
Okay, unawashauri nini wateja wako ambao wanaokuangalia hapa kwa wakati ili waweze kujua na waweze kukufikia, wanakupataje wateja wako?
Wateja wangu wananipata kwa namba ifuatayo ya Airtel 0783
Ndio. 0783 48 88 88.
48 88 88. Narudia tena 0783 48 88 88.
Ndio. 0783 48 88 88.